We are grateful today. We're here at Waqf building of Al-Firdaus Charitable Foundation. MashaAllah, we have Sheikh Yusuf Abdi here and my brother Saleh and Zaki. Alhamdulillah. As you saw downstairs, the building, we're continuing to build this building for the benefit of all Muslim. Inshallah, the money that we get from this building, from the rent of this building, will go back to the community. So whatever you invest here, it will go back to the community as long as this building survives. So you will be given Sadaqatul Jariyah, and then while you are not here alive, the thawab will come and follow you. So as you know, Allah says in the Quran, if you do a good thing, even a small of an atom, you will get it. So obviously you will get in this world and you will get here after. So please, anything, we need anything you have. It doesn't have to be big. Even a small thing matter to us. So don't say like, oh, I'm giving like 100,000, 200, 10,000 shilling. Give it every month. Just make that habit to give in even 1,000 shilling. That will give you momentum to give you more. And Allah will bless your wealth and whatever you have to give you more every month. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ambayo ni mkombozi wa wanyonge, mkombozi wa maimamu, mkombozi wa mayatima, mkombozi wa misikiti mibovu, mkombozi wa madrasa mbovu, mkombozi wa visima vilivyochimbwa ambavyo baadaye vitaharibika. Hapa ndo itakuwa sadaqatul jaria yako, unaiweka sehemu sahihi kabisa. Ndugu yetu Mwana Firdausi, usiache kutoa sapoti yako, kutuchangia. Kazi iliyobakia ni kubwa zaidi, kwa sababu kila floor moja inahitajiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 60 kuweza kufanyia finishing, sawa sawa na riali 10,000, sawa sawa na dola 25,000. Chonde chonde, mpenda kheri, popote unaponisikiliza, kuweza kuchangia na kutupa sapoti kuweza kulikamilisha jambo hili ambalo tumelianza kwa pamoja, kwa nia moja, ili tuweze kuwakomboa ndugu zetu katika hali ya dhiki, shida, na kuwapa faraja wale ambao walikuwa wao hawakubahatika kuwa na uwezo wa kuyafanya yale ambayo walikusudia.
Twawaombea mazuri, twawaombea nyote wana Firdausi kwake jalia.
Twaombea mazuri,